Mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika taarifa mbalimbali za kimichezo katika upande wa kitaifa pamoja na kimataifa. Katika upande wa kitaifa, kubwa zaidi kuhusiana na game hiyo jana kati ya kikosi cha Wananchi na kikosi cha Dodoma Jiji, lakini pia leo Simba na Mashujaa. Sasa tutakupitisha katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya matokeo kumalizika, Yanga jana kufungwa na leo Simba na Mashujaa, game ambayo iko inaendelea hivi punde. Kitu gani ambacho kitatokea? Nani ataenda kubeba ubingwa? Hiyo ni katika upande wa kitaifa, lakini pia kimataifa ni kuhusiana na PSG, Paris Saint-Germain bwana, jana amefanya mambo yake. Mambo gani? Utakuja kufahamu hapa. Mimi naitwa J Brand, niko na Mr. Michael. Habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji, safi kabisa.
Uko fresh bana?
Niko safi kabisa.
Ukizungumzia wiki ambazo zina mambo motomoto katika upande wa kisoka, huwezi kushindwa kuitaja wiki hii.
Safi kabisa, safi kabisa.
Hii wiki inasaulisha watu goli la Chama. Bana, Mr. Michael, tuanzie katika msimamo wa ligi kuu. Jana Yanga tumeona amepoteza goli 3-2 baina ya kikosi cha Dodoma Jiji, lakini pia sasa hivi kuna game ambayo inaendelea baina ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na Mashujaa.
3-2, yeah.
Ukiangalia timu hizi mbili zina uwiano kidogo, hazitofautiani pointi nyingi sana. Sasa hivi sidhani Yanga kama Simba akifaulu mchezo wa leo atakuwa anamzidi Simba pointi nyingi, na maana bado mpaka sasa hivi hatujatambua mtu gani ambaye anaenda kuwa bingwa. Sasa msimamo wewe katika upande wa uchambuzi una utazama vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Nafikiri kilichotokea jana na ambacho kinaendelea kwa sasa ni kitu ambacho nimewahi kiongea siku moja hapa, na kwamba kwa uzoefu wa mipira ya kwetu ile gap ya point 5 bado mimi nilikuwa natoa nafasi kwamba bado kuna ushindani, japo wengi walijua tayari imeisha, kwa sababu inapoenda mwisho wa msimu timu nyingi zinakuwa aggressive sana, kwa sababu kila mtu anatafuta either abaki kwenye ligi.
Ndio. Ndio. Au asicheze playoff, asishuke daraja.
Ndio na ndio. Kwa hiyo kilichotokea jana kimsingi kimefufua matumaini makubwa kwa timu ya Simba na kimefungua mlango kwamba bado kuna ushindani kwenye kombe la NBC. Na baada ya jana tuseme Yanga kafikisha pointi 54 na mwenzake Simba na pointi 49, ambao kama atafanikiwa kushinda mchezo wa leo atapunguza ile gap, atafikisha pointi 52.
Ndio. Baina ya Mashujaa.
Ina maana atakuwa na tofauti ya pointi 2, ambapo tofauti ya pointi 2 ina maana mwenzako anakutegeshea upate draw moja.
Ndio.
Draw moja si una draw pointi 2. Ya, kwa hiyo kimsingi bado ligi iko open, bado iko wazi, yoyote anaweza kupata chochote.
Ndio.
Kwanza kitendo cha kufungwa Yanga jana kina kwenye timu kina, kwa sababu ndio mechi ya kwanza kwenye ligi Yanga anafungwa. Kwa hiyo kuna namna fulani inapunguza ile confidence, inapunguza kujiamini.
Ndio.
Ukiangalia upande wa Simba na mechi ya leo sio rahisi sana, kwa sababu ukiangalia Mashujaa yupo nafasi ya 9 akiwa na pointi 26, na ndio hayupo kwenye hofu sana ya kushuka daraja, lakini yupo kwenye hofu ya kushindana kwenye playoff, kwa sababu tofauti yake kati ya watu wa nafasi zile
Ndio. Ndio. Kuanzia 10, 11.
ile ya tatu na ya nne za mwisho kutoka mwisho hawana gap kubwa, hawana tofauti kubwa. Kwa hiyo naye anapambana walau achume pointi 1 ili aweze kujiwekea ushindani wa uhakika wa kubaki kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni mechi nyingine ngumu, mechi nyingine ngumu. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kila timu kujitahidi kuvuna hizo pointi 3.
Kujitahidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kauli yako bado ni ile ile kwamba bingwa
Kwa sababu bingwa haja, kwa sababu nafikiri kabla ya mechi ya jana kama kuna kitu ambacho kimewasurprise hata Yanga wenyewe hawakutegemea kama timu kama Dodoma ingeweza kuwaadabisha vile.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo
Kwa sababu katika akili ya kawaida wangewaza kwamba walau timu imejitahidi wangetoa draw, lakini waliambulia kichapo cha point na kupokonya pointi zote 3. Kwa hiyo hili ligi bado ina ushindani, bado ina ushindani.
Bado ni mbichi.
Na ukiangalia pia Yanga saa hizi wana matatizo ya kukosa baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu, wanafatiki pia. Kwa hiyo Simba ana nafasi, Yanga ana nafasi. Yaani mpaka saa hizi ni 50-50. Kwa sababu unapozungumza pointi 2 ina maana ni draw moja. Unapata draw moja mwenzako akashinda zote, tayari umepoteza. Kwa hiyo
Okay, Simba ana nafasi, Yanga ana nafasi baina ya wachezaji ambao pia wapo na jinsi ambavyo wanapambana kuelekea kubeba taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mr. Michael, tupitishe katika upande wa kimataifa.
upande wa kimataifa habari kubwa ambazo zinatrend kwa sasa, tunasikia kwenye ligi mbalimbali watu wanajibebea makombe, watu wanamalizana mambo, wana focus kwenye msimu ujao.
Ndio.
Kwa mfano jana PSG wamefanikiwa kubeba kombe lao kwa kumfunga mtu ambaye alikuwa mshindani wao mkubwa, Lens, ambaye Alikuwa ugenini of course, na walitegemea watapata mchezo mgumu.
Goli mbili. Ndio.
Kimsingi kwa mchezo mgumu sababu hata ile goli la pili alikuja kufunga dakika za mwisho. Lakini amefanikiwa kufunga, ina maana kwa point alizonazo saa hizi hakuna anaweza kuzifikia. Wameweza kubeba French Ligue 1 kwa mara ya sita mfululizo kwa sasa.
Mara ya sita.
Kwa hiyo amemaliza, nafikiri sasa hiyo inawasaidia ile focus yao ya UEFA Champions, kwa maana kwamba huku nyuma hawana tena deni.
Kuwa na confidence. Deni limebaki mbele anapoelekea.
Ukienda ligi ya Italia pia Inter Milan ameweza kuvunja rekodi ambayo hiyo rekodi alikuwa nayo Mourinho. Hajawahi kubeba makombe mawili ndani ya msimu mmoja, makombe local cups, makombe ya ndani ya nchi. Alibeba akiwa na Mourinho 2010. Kwa hiyo mara hii pia kwa sababu ya Inter Milan, kumbuka ameshatangaza ubingwa wa ligi kuu, kwa hiyo ameweza kubeba pia Coppa Italia.
Ndio.
Kwa hiyo amebeba jana kwa kufunga Lazio kwa goli 2.
Ndio.
Ameendelea kudhihirisha ubabe wake ndani ya ligi ya Italia. Ndio ilikuwa habari kubwa. Tukija pia ligi ya Uingereza, tumeshuhudia Manchester City akimwadabisha Crystal Palace kwa goli 3-0.
Kwa kumalizia Ndio.
Lakini pia yaliyopo Uingereza tunaweza kufananisha pia yaliyopo Tanzania kwa sasa. Bado pia ile kombe liko open, japo tunampa nafasi kubwa Arsenal kwa sababu ya nature ya mechi ambazo wamebakia mpinzani wake Man City.
Alitabiriki linaenda wapi?
Manchester City kabakia mechi na Aston Villa, kabakia mechi mbili. Maana mechi na Aston Villa na mechi na Crystal Palace.
Ndio.
Aston Villa na Bournemouth, sorry. Ukiangalia Bournemouth amekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye timu kubwa.
Ndio.
Ushindani mkubwa na yuko katika nafasi nzuri. Aston Villa vile vile. Kwa hiyo ni mechi ngumu ukilinganisha za mwenzake Arsenal. Arsenal na Burnley ambaye Burnley amesha give up, ameshashuka daraja, hana cha kupoteza.
Ashatoka yeye asema
Ana Crystal Palace ambaye Crystal Palace ndio ni timu nzuri, lakini sio timu ya ushindani kwa sasa kwa sababu hana anachotafuta Crystal Palace.
Ndio.
Atafuti Europa, atafuti kushuka daraja, yupo katika nafasi za kati na kuna mashabiki wengi wanazungumzia habari ya dili ambayo walisaini na Eze, alitoka Crystal Palace akaja Arsenal, ambayo inaonekana Eze akishinda kombe la ligi kuu na Arsenal, Crystal Palace inapata bonus, kwa kitu cha bonus ya euro milioni 20.
Ndio.
Kwa hiyo wengine wanahusanisha kwamba Crystal Palace anaweza akalegeza kwa kumfavor, japo kwa wenzetu kwa sababu wako more professional inaweza isifanye kazi, lakini unaona kwamba Arsenal ana nafasi kwa sababu anaona nafasi kubwa.
Hatari. Ili wapate ile bonus.
Na Manchester City inabidi amwombee Arsenal mpaka either ateleze kwa kudraw au afunge.
Okay.
Kwa hiyo ndio yaliyojiri kwa nchi za wenzetu.
Bwana, asante sana Mr. Michael. Cha kumwaga, cha kumwambia mtazamaji wa Stein TV.
Cha kuaga, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia kuna taarifa kidogo ambayo nilikuwa kulingana na muda nitaifupisha. Taarifa ya Jose Mourinho kusajiliwa kama kocha wa Real Madrid.
Na kikosi cha Real Madrid.
Na kinachosemekana kwamba tangia aondoke Jose Mourinho humu katikati hawajaweza kuwa na kocha mwenye uzoefu. Kwa hiyo ndio zinazoendelea, tunaweza tukamshuhudia pia Jose Mourinho anarudi Santiago Bernabeu.
Ndani ya Real Madrid. Bana, hiyo taarifa kwa kina zaidi tutazungumza hapo kesho.
Asante.
Bana, kuna moto, kuna rekodi ambazo zipo. Mtazamaji wa Stein TV, sina budi kusema mimi pamoja na Mr. Michael tumetamatisha mazungumzo haya. Weke maoni yako kwa kitu ambacho kimeendelea. Tumekizungumza hapa kuanzia katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Ujerumani pamoja na Ufaransa, tumekupitisha PSG, kitu ambacho tumekifanya, lakini tumekudokeza kidogo sana Real Madrid. Kwa kina zaidi tukutane hapo kesho. Mimi naitwa J Brand, tukutane kwenye comment.